Sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali, kwa maana kwamba pia local government authorities, wale maafisa maendeleo na maafisa ustawi wa jamii.
Aha. Aha. Mhm.
Kwa mfano, juzi tu hapa ni mimi nilikuwa niko Tanga kwa sababu tunayo program tunafanya ya uchimbaji wa visima.
Mm. Mhm. Mhm.
So mimi siwezi kuamua tu niende Tanga sehemu fulani nikachimbe. I need to know hao watu wa hilo eneo husika wana uhitaji kiasi gani.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ili nipate hizo taarifa zote kwa usahihi, nimetolea tu mfano, ni lazima tuende sasa tukawa consult wale maafisa maendeleo ama maafisa ustawi wa jamii.
Mm. Mm.
Kwa mfano tunahitaji mtu mwenye ulemavu, sisi tutamjuaje? Kwa mfano kijijini, we have so many programs that we are conducting at the village level. Kuna watu hawana smartphone, tunawapataje?
Ni kweli. Yeah, yeah, sure.
Yeah, yes, kwa hiyo
Not everybody, yeah.
Yes.
Mhm.
tunaenda pale tunawatafuta wale viongozi at a very grassroot level, wanatuambia kwamba hapa tuna fulani, tuna fulani, hawa wote wanaweza wakawa ni wahitaji, lakini hawa wana uhitaji zaidi, kwa wale tunawapa kipaumbele, tunaanza nao.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini pia muuliza swali zuri sana na la msingi kwamba tunapata wapi sasa resources, kwa sababu
Mm. Mm. Mm.
Vitu ni
unatakiwa
Ni hela.
free.
uwalipe hawa trainers, si ndio?
Yeah.
Yeah.
One of the thing that nitasema structure ya JT imekaa vizuri sana ni kwenye vetting ya nani wafanye naye kazi.
Ndiyo.
Yeah.
Okay.
Almost kila mtu ambaye anafanya kazi JT, mimi I can say ni very potential person.
Mm. All right.
Like tukihitaji, nitatolea mfano tu.
Na for sure I can see. Very young, vibrant and intelligent young kijana smart.
Yes, kabisa.
By the way, nyinyi ni kijana smart.
Yeah.
Uh-huh.
Kwa mfano tuna one of our brother, yeye ni mtaalamu wa kufundisha hivyo vitu vyote, batiki,
Mm. Mm. Mm-hmm.
what is it called, sabuni, hiyo nini na yes, and yes, and
Sabuni. Hizo si recycling charcoals and everything.
Mka.
he's part of JT.
Mkaa.
Kwa hiyo haituingii sisi tena gharama kwenda kutafuta wataalamu waje kufundisha wakati tunao wataalamu ndani, si ndio?
Ah. Ya to hire. Mm. Mm. Yes.
Lakini pia it is well known kwamba taasisi nyingi kama sio zote zinaendeshwa kwa donations.
Mm. True.
So you need pia watu ambao wana uwezo wa kuzungumza vizuri kwenda kuconvince watu wengine, kwa sababu one of our strategic approach ambayo tunaitumia kwenye kufanya kazi ni partnership.
Partnership. Mm. Mm.
Ndio maana
Yeah.
Mm.
utatuona tuko, ukisikia sijui kuna beach cleaning Zanzibar, tupo.
You're there.
Tupo.
Sijui leo kulikuwa kuna beach cleaning hapo Kidimbwi, tupo, kwa sababu we believe in partnership.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine tunajua kuna wenzetu ambao watapata funds lakini hawataweza kuutilize zote, watahitaji some other local organization kuwasaidia.
Sure. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Sisi ndivyo ambako na sisi tutapata nguvu ya kufanya execution ya majukumu yetu.
Mm. Mm. I say exactly.
Yeah.
I really wanted to know about the reason. Nikasema basi kama kuna shirika linatoa, please carry on.
Okay, and it's
Yes.
actually working smart and not hard.
That's what I see.
Yeah.
Yeah.
You have to navigate in a smarter way and not in a hard way.
Mm. Mm.
You have to see kwamba, okay, what can I do? Maybe in a concept, you look for a person who has got the resources.
Mm.
Kwamba I have 1, 2, 3, what can we do?
Yeah. Yes.
And mostly that is how we run things.
Yes.
And you will be surprised how a lot of people or a lot of these organizations are really interested and intrigued ukiwa wewe ndo bridge, because we are like a bridge.
Mm. Yeah. Mm.
We are a bridge.
Yeah.
We link them up.
Kuwafikia kule is so difficult.
Yes.
Yeah.
So we do researches and we're being smart about it.
Mm.
We're reaching out potential partners and potential donors.
Mm. Yeah.
That's how we.
There, hapo hapo, I want to know, like we said, youth empowerment. How engagement are you doing with youth? Especially like you say, in your organization, you have very potential people in terms of manpower, in terms of monetary finances and everything, skills, talents, and all that. How is your engagement like looking at the organogram? How are the youths engaged? Just like a look of an eye right now, I can see the representation of youths, but maybe from the horse's mouth, like Grace maybe, or whoever you want to jump in. I think Uhuru can jump in just shortly.
Okay. JT are leading with examples.
Mm-hmm.
I can maybe it's only, not maybe, it's only our chief executive director who is a little bit senior.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
The rest ni sisi vijana.
Ni vijana smart.
Yeah.
Okay, that's interesting.
Na maybe I should say something to inspire watu wengine.
Mm. Mm.
Sisi, yani, this is how things do work, mona.
Mm.
Mimi, nitatolea mfano mimi mwenyewe.
Yes.
Mimi na kwa mfano na coordinator wetu, niliwahi kufanya naye kazi huko nyuma, umeona?
Mm. Mm. Mm.
And mimi na director, we never knew each other.
Okay.
See?
Yes.
Kwa hiyo ikatokea tu kwamba we need this mtu ambaye ataweza kufanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Yes. Yes.
Then akarecommend kwamba bana, mimi kuna mtu fulani nimeshawahi kufanya naye kazi, and No, there was no interview.
Uh-huh.
You know what was my interview?
Yeah.
Just my Instagram account, my Instagram page.
Yeah. Yes.
The director said, "Send me your Instagram account so I can see what's going on."
Uh-huh. Uh-huh.
Sorry.
It's okay.
So I sent it to the director.
Mm.
She reviewed my Instagram account and she was like, "Wow, this is exactly person whom I was looking for."
Wow.
So this is a message also to the youth.
Exactly.
You can build your own CV, not just in the resume that we are writing on paper.
Exactly.
What are you doing? What are you posting?
Mm.
That matters a lot.
Mm. Yes.
So that's why what I can just conclude saying ni kwamba GIT inaongoza kwa mfano, kwa maana kwamba imewapa nafasi vijana, na taasisi typically inaongozwa na vijana, na kiukweli you are not the only person saying kwamba tunafanya kazi nzuri.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
We get so much comments huko tunapoenda na kila sehemu.
Yes. Mm-hmm.
Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vijana wakiaminiwa, wakapewa nafasi, wana uwezo wa kufanya vizuri hata kuliko vile ambavyo inatazamiwa.
Mm. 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 Mm-hmm. I like that.
Yeah.
Can I just add a little bit of that?
Yes. Please carry on.
Sisi kama GIT, as your question portrays, mimi personally, as I told you, whatever my career was, I am an engineer.
Mm-hmm. Mm.
So like you'll actually wonder what is she actually doing there?
Engineer, but now you're doing, you should do on social work. Yeah.
So unakutana na watu and you're like, mimi bwana, I want to bring an impact to the society.
Yeah.
Because I once sat down and I'm like, no, I feel like I'm doing this, I love it, but I also want to reach out people and touch them directly.
Yes. Yeah.
What do I do?
Mm.
But mimi nafanya, I manage projects, okay, something like that.
Mm. Yes. Yeah.
So you come back and mi nikakutana direct. I actually expressed it to her, like, this is what I do.
Mm. Mm.
So what can I do? She's like, okay, so if you manage projects, it means you can manage my projects too.
Mm. Mm. Yes.
So that is how our company or our taasisi yetu, our organization deals with empowering youth.
Yeah. Organization. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
We have a platform that people can come and show out what they have. So we are a leading example.
Mm. If maybe there's a young person outside there and he's wondering, how can I join GIT? Do you advertise? And especially for these areas that you're talking, the champions, the volunteer and talented, how can they join? Maybe whoever is ready to answer that in a very brief, because I've got some few questions. I think you'll be good, Grace, because you're in program. How do you vet these people? Or in case somebody is interested?
Sawa, okay.
Mm-hmm.
By the way, sisi tuna we really love to instigate au tuseme ni ku encourage people who volunteer, na wanaweza wakatupata through our platforms.
Mm, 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 mm-hmm, mm-hmm,
Tuna social media accounts, they can reach us out. Sisi ukitutafuta, we'll listen to you, we recruit you there direct at that particular time, kwa sababu we do believe mpaka umetu reach out, you have something to offer.
mm, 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 mm.
Na apart from that, waga tunawatafuta sisi wenyewe, sio mpaka wao watutafute.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kwa most of the times tunakuwaga tuna hizi programs in schools na vile vile mavyuoni, watu tofauti tofauti in these normal areas.
Mm, mm,
Kama tuna a group of people in Tandale, tuna reach out different type of people na tunajaribu kuwaelimisha importances za kuvolunteer as we discussed, au kwamba nchi za wenzetu, sisi director wetu waga anatuambia sana kwamba like huko nchi za wenzetu, wenzetu walitoka from maskini or from where they were, and that's where the gap is being seen, kwamba those guys decided to take care of their countries.
mm, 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 mm. Yeah. Exactly.
They gave out their all, wakatoka wakavolunteer, they did important things, not kwa sababu walikuwa na benefit financially or whatever, they did it for the passion.
Yes. Mm, mm, mm,
So tuwaga tuna encourage sana kuvolunteer, and people can reach us out on our platforms.
mm. Different platforms, yeah.
Yes,
I think maybe at the end of the program, you'll be sharing your platform so that at least people can be able to reach out to.
definitely.
I've got another question, which is very key to the United Nations SDGs. And here, I really want to understand at GIT, which is the Global Impact Transformation, I see you have 7 key SDG priorities. But I think one of the things that really caught my attention is the gender equality and also no poverty. Those are your priorities right now at GIT. Maybe can you tell us a little bit about what exactly you're doing and how you're engaging youths, or even if you generally?
Through what I said before, that we believe That poverty causes so many problems.
Mm-hmm. Yes.
So most of our programs will have aimed at ending poverty.
Mm. Kabisa, hakuna mtu anataka umaskini jamani.
Yes.
Hebu fafanua vizuri.
Ehe.
Ehe.
Kwa hiyo kwenye kukabiliana na umaskini we are having hizo entrepreneurship programs ambazo tunafundisha watu mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kina mama, mabinti na vijana kwa ujumla wake.
Eh. Yes. Ehe. Eh. Okay. Yes.
As I said, labda nita quote kwa haraka haraka, maybe last time I said it in English.
Mm.
Tunafundisha kina mama namna ya kutengeneza mkaa mbadala kwa kutumia taka kama vile maganda ya ndizi, maganda ya viazi.
Mm. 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 Mm.
Tunawafundisha namna gani ya kubadilisha hicho ambacho kinaitwa kuwa ni uchafu kuwa nishati safi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuwafundishi tu kutengeneza nishati ambayo wataitumia nyumbani for domestic use, lakini tunawafundisha namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza huo mkaa mbadala ambao ni rafiki kwa mazingira na ukawatengenezea kipato, because as I said, everyone needs energy, si ndio?
Yeah. Mm. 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 Yes.
Na kama tunahitaji energy na tumekufundisha jinsi ya kutengeneza nishati safi, maana yake utapata kipato kama utajibrand vizuri na utaenda kuuza mkaa wako.
Exactly, sure. Mm. Mm. Yes. Mm.
Lakini I said everyone need to be clean, watu wanahitaji kuwa wasafi.
Exactly.
Ndio maana tunawafundisha kutengeneza sabuni.
Mm. Mm.
Lakini what's so interesting on this program ni kwamba kuna mitaji mpaka shilingi 10,000 tu ya Kitanzania.
Mm. Wow.
Yes, lakini mtaji wa 10,000 mtu anaweza akatengeneza sabuni ambayo akapata faida mpaka 50,000 kwa sababu ni chemical kidogo sana, composition nyingi ni maji, na unaweza ukatengeneza sabuni nzuri.
Yes. Uh-huh. Wow. Yes.
Na miongoni mwa kazi ambayo tunafanya ni kukufundisha how to brand, kwa sababu unaweza kuwa unatengeneza sabuni nzuri lakini ukaweka kwenye kichupa sijui cha maji fulani fulani, mtu akienda tu anasema hii itakuwa fake, si ndio?
Mm. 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 Branding is very important.
Yeah, branding is very important, lakini pia kuzingatia qualities na standards za kitaifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watumiaji wa bidhaa inakuwa imezingatia ubora.
Yes. Yes. Yeah. Mm. Okay.
Lakini cha mwisho nimesema kila mtu anahitaji kuvaa, na ndio maana vile vile tunafundisha jinsi ya kutengeneza batiki ambapo tunafahamu mama zetu wanatumia zaidi hivyo.
Yeah. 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 Mm. Mm.
Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo tunafanya. Lakini vile vile tunasema soka ni biashara.
Mm. Mm.
Tunaamini kwamba football inaweza ikatengeneza kipato.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vile vile tumejikita zaidi kwenye soka la wanawake, na hii pia naanza kujibu sehemu ya pili la swali lako ambayo ni gender equality.
Mm. Yes. Ndio. Yes.
Sisi katika tafiti ambazo tumefanya tumegundua kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea ukatili wa kijinsia mojawapo ni swala la umasikini.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nitakuja kugusia kidogo, lakini moja ya kitu ambacho kinafanya kutazama yani why GBV persist ni kwa sababu pia kumekuwa na low men involvement in ending GBV.
Ndio. Mm.
Na ndio maana sisi pale JT tunayo kauli mbiu yetu moja tunasema men for goal number 5, kwa maana kwamba men for ending gender inequality.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mhm. Quality.
Kwa hiyo tunafahamu kwamba wapo wanawake ambao wanacheza football, lakini makocha ni wanaume.
Yes. Mm. Ndio.
Lakini kwenye soka hilo hilo la wanawake spectators pia ni wanaume.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tumeamua kuingia katika soka la wanawake na kuwatumia wanaume ambao wanashiriki kwa namna moja au nyingine katika kusupport ile soka, kuwafikishia ujumbe jamii kwa ujumla kwamba ukatili dhidi ya wanawake au ukatili wa kijinsia haufai.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Wenzetu nchi za magharibi wanafanikiwa zaidi kufikisha ajenda zao hata zile ambazo hazifai kwa muktadha wa mila na desturi zetu za Kiafrika, lakini ukiangalia platform ambazo wameamua kuzitumia, strategic platform that they have chosen to use, ni sehemu za entertainment.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Leo watu wanaambiwa bana, kuweni makini kwenye movie hizo mnazowapa watoto wenu watazame.
Ndio. Kabisa.
Hata huku sisi tunaopenda football kuna vitu vya ajabu ajabu sana vinapitishwa.
Mm.
Sasa sisi kama JT tukasema kama kuna ajenda za hovyo ambazo zinatumia platform hizi za entertainment na zinakwenda viral, kwa nini sisi na sisi tusitumie tena hiyo hiyo platform ambayo ina watu wengi kuhakikisha ajenda za maana zinapita?
Mhm. Mm. Mm.
Leo ni nani ambaye atapenetrate ajenda yake kwenye football isiende?
Lazima itaenda.
Lazima itaenda, si ndio?
Exactly, yeah.
Leo nani atapenetrate ajenda yake kwenye tamthilia? Familia nyingi za Kitanzania sasa hivi hata taarifa habari watu hawaangalii tena saa 2.
Wanapenda tamthilia. Yes. Mm.
Watu kuanzia saa 1 wako kwenye television wanaangalia tamthilia.
Ndio.
Nani ambaye ataweka tangazo au nani ambaye ataweka content ya kufikisha ujumbe fulani kwamba ukatili haufai kwenye zile tamthilia, ujumbe usifike?
Yes. Yes. Yes.
Kwa sisi tumeona kwamba hayo ni katika maeneo ambayo ni muhimu, tukiyatumia yataleta impact.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Lakini kingine nizungumzia swala la uchumi, niweke labda clear zaidi.
Mhm. Mm. Mm.
As I said, by professional mimi ni social worker.
Social worker, yeah.
Na kule tunafanya pia tafiti nyingi sana.
Yeah.
Tulikuja kugundua kwamba kuna wanawake wengi ambao wanapigwa Wanafanyiwa kila aina ya ukatili, sexual assaults na vitu vingine kwenye familia zao, na wameng'ang'ania kwenye hizo ndoa, lakini sababu moja kubwa ni kwamba anasema sasa mimi baba fulani nikimwacha nitaishije?
Mm. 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 Mm.
He's the one paying bills, anawalipia watoto shule na kila kitu.
Yeah, that's sure. Yeah.
Kwa hiyo wale wanawake wamekuwa wako tayari wavumilie kipigo, mateso na kila aina ya manyanyaso kwa sababu tu wakitoka eti wanafikiria uchumi wao utakuwaje.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm.
Kwa hiyo na sisi kama GIT tukasema if this is the problem, kama hichi ndio kinafanya kwamba hawa watu waendelee kupata manyanyaso na mateso, ngoja tuone namna ya kuwatoa huko.
Mm. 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 Mm.
Tunawatoaje?
Mm.
Ni kuwawezesha wale wanawake kiuchumi.
Ndiyo, yes.
Leo mtu anaweza kaona labda mradi kama huo wa sabuni, anaweza kaona ni mradi mdogo, lakini we have people ambao sisi tunawachukulia kama ni viigizo vyema.
Mm. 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 Mm.
If we look at them tunaona wamefanikiwa pakubwa kwa sababu ya miradi hiyo hiyo midogo.
Mm.
Kwa watu wanaanza kwa udogo, lakini trust me, ikifika point mwanamke akasema kwamba siwezi kuvumilia tena kwa sababu ilikuwa shida ni nini?
Yeah.
Chakula, I can buy my own food.
Chakula, I can now afford.
Ilikuwa ni kuwalipa watoto wangu school fee au kuwanunulia uniform, I can.
Yes, yeah. Yeah.
Hatovumilia tena kipigo. Na wapo wababa wengi ambao wataacha kwa kusema ah, kumbe sasa hivi bwana ukimpiga mkeo kwa sababu ulikuwa unagamba una yes, hawatofanyaje?
Yes. There's already an impact. Yes.
Hawatowapiga tena. Lakini mwisho niseme jamii yoyote bora inatengenezwa na familia iliyokuwa bora, na msingi wa familia bora ni mama bora.
Yeah. Mm. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Jamii yoyote ambayo haina mama bora, tunategemea watakuwa na watoto ambao sio bora, na definitely hatutakuwa na jamii ambayo ni bora.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo. What do you have? Final punches, which is 2 minutes, actually 1 minute, 1 minute. What are you telling our youths?
Mimi naweza nikasema kwamba to the youth, your 20s are for you to explore. And you shouldn't sit down there and think kwamba hapa nilipofikia ndo penyewe.
Mm-hmm. Mm.
Go out, learn, acquire the knowledges. Just go out and explore. Your 20s are for you to explore and to try different things. So let not your career choices hinder you. Let not your economic status hinder you.
Mm.
Go outside there and explore.
Know your purpose.
I like that.
Yeah.
Your 20s has a purpose and know your purpose.